Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, ndiye katibu wa mbunge wa Tarime Vijijini kwa Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini. Nimefika hapa kwa maelekezo yake katika shule ya msingi Makerero. Kuna moja, mbili, tatu ambazo tayari kama chama, kama wanakijiji, wanakata na kitongoji walimfikishia kilio chake cha kumwomba kusapoti ujenzi unaoendelea hapa katika shule ya msingi Makerero. Kwa nia njema na thabiti ya Mheshimiwa mbunge Mwita Waitara aliridhia na akakubali. Aliridhia akakubali na akawa ametoa maelekezo katika mfuko wake wa jimbo. Mimi nikiwa kama katibu wake, akawa amenielekeza nilete fedha hapa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kusapoti jengo hili linaloenda mabomba mawili. Kwa hiyo kwa utaratibu wa mfuko wa jimbo uliridhia kupitia ndo mwenyekiti wetu wa mfuko wa jimbo Mheshimiwa mbunge Waitara ameridhia kuipatia shule hii shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi huo. Taratibu na procedure zitaendelea dhidi ya kuweza kukamilika kwenye mfuko wa jimbo wa mwaka huu. At least kusukuma maendeleo yetu sisi kama wananchi wa Tarime Vijijini. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tumshike mkono vizuri, tumuamini kwa kile anachokifanya na tumuombee sana. Maana hii kazi ya ukombozi wa jimbo hili si ndogo, kazi kubwa sana, kwa sababu ni hali ambayo kwa kweli iko chini, sasa anaipandisha juu kwa asilimia. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kumwombea sana na tuendelee kujituma, tujikaze hivyo, kwa sababu naye pia anajikaza, anajituma. Na niwaombe sana wananchi wa kata hii ya Mbogi, tushikamane sana kwa maendeleo, kwa sababu ukizingatia katika hata mambo yote ya uchaguzi, tusiangalie vyama, tuangalie watoto wetu wanaendaje na watoto wetu wanasoma vipi. Angalieni kata yenu ya Mbogi mnaikomboa vipi kutoka katika hali duni kwenda katika hali nzuri. Sina mengi ya kuambia sana, kuasa sana. Maendeleo ni ya kwetu sisi wenyewe, lazima tuyatumikie na tuyaweze kuyafanikisha sisi wenyewe.
Majina ni Madam Baraji Egubo, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Makerero. Nimeshukuru katika ujio huu kwa sababu mmekuja na mambo mazuri kututatulia changamoto zinazotusibu katika mazingira yetu, mazingira ya Makerero. Na katibu wa mbunge amesema kuwa mbunge ameshaidhinisha milioni 5 ili tuweze kupata msaada wa kuendeleza jengo letu. Sisi tumeshukuru na tutafurahi iwapo msaada huo utafika mapema inavyowezekana, kwa sababu mpaka sasa watoto wetu wanasoma nje, yani wanafunzi wanasoma nje wa darasa la awali, na ukizingatia kuwa watoto hawa ni wadogo, hawawezi kuhimili baridi ambazo ziko kwenye mazingira yetu ya Tarime. Kwa hiyo tunaomba mbunge hata ikiwezekana atuongezee zaidi.
Naitwa Charles Robi Muhere, ni katibu wa shughuli za maendeleo shule ya msingi Makerero. Vile vile nimeshukuru wageni ambao wameweza kutembelea kwenye shule hii ya Makerero kwa ajili ya kutuinua, maana ilikuwa tuna changamoto sana hususani kwenye jengo ambalo tumeanzisha kama nguvu ya wananchi. Tunaomba kushukuru sana mchango wa Mheshimiwa Mbunge Mwita Waitara. Endapo kama pesa tutaipata na kuanza kuifanyia malengo ambayo tumejiwekea si kama wana kitongoji cha Kibeho.